Yakhluqu ma yashau wa yakhtaru. Mwenyezi Mungu ndiye anaye sifa ya kuumba anachokitaka na anachagua anachokitaka. Tumetajiwa watu wema, tumetajiwa watu wema wengi sana, mitume wengi tumetajiwa namna walivyopatikana, mitume wengi walivyoomba dua kutaka watoto. Tumesoma hapa katika darasa zetu jinsi ambavyo nguvu ya Mwenyezi Mungu iliyopo katika kuyatimiza mambo, nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika kuyatimiza mambo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kupatikana hivyo viumbe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevipa kheri nyingi. Anasema matokeo yake yakaja kinyume chake, wakaja watu walio na sifa kuu mbili. Kukaja na watu walio na sifa kuu mbili. Watu hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishatoa judgment. Mwenyezi Mungu atunusuru kuwa ni katika watu hao. Mtatuia radhi kidogo, kwa sababu darasa yetu ya leo ni darasa ngumu kidogo, darasa ngumu kwa jamii. Mwenyezi Mungu anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, fakhalafa min ba'dihim khalfun. Kuna watu wanaoitwa khalfun, kuna kizazi kinachoitwa khalfun. Fakhalafa min ba'dihim, kukaja baada yake kizazi maalumu, kizazi ambacho hicho chaitwa ni khalfun, chaitwa hivi. Na kizazi hiki anayekitaja ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kimeitwa, kuna kizazi khalafun kwa kutia fatha lamu na kuna khalfun kwa kutia sakna lamu. Hatuzungumzii khalafu leo, ni khalfu. Kikaja kizazi min ba'dihim, baada ya hao watu wema, hao ambao walikuwa na mambo hayo, walikuwa na mambo hayo, walikuwa na mambo hayo. Kukaja kizazi hicho kiovu, kaja kizazi ambacho ni khalfun. Kizazi khalfun chaitwa ni kizazi gani? Kiovu, kibaya. Kila mtu ukimwambia wewe ni mtu mbaya mtagombana. Kila mtu ukimtaja wewe bwana una sifa hii mtagombana. Lakini kizazi hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitaja kuwa kizazi hiki kina sifa kuu mbili. Kizazi kiovu, kizazi kibaya. Sifa ya kwanza, kizazi hicho adha'u salata, ni chenye kunyongesha swala. Adha'u salata, kimenyongesha, kimehafifisha, kimepuuza as-sala, swala. Kizazi hiki sio kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba kizazi hiki taraku swala. Sio kana kwamba kizazi hiki kinachoitwa khalfu, ukimuita mtu wewe mbaya mtagombana. Lakini kizazi hiki kimeitwa kwa sifa hizo, adha'u salata, kimenyongesha swala. Kwa maana kizazi hicho kinaswali vizuri, kizazi hicho kinaswali vizuri. Sifa ya kwanza kizazi hicho ni adha'u. Sisi wenyewe tunajitambua. Kuna watu ati wanajinasibisha ni vipenzi wa Allah, Lakini nikwambie Muislamu, mtu anayeitwa kwamba ni mtu, kiini chake cha kwanza na nguzo yake ya kwanza na umuhimu wake wa kwanza ili awe mtu ni swala. Mtu asikudanganye. Mtu hawezi kupata uwalii bila swala. Hiyo ni kitu ambacho kwamba eti wewe ni walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala huna swala, mpango huo haupo. Hata kama unamuona anaruka juu angani, inawezekana na majini yake yanamsaidia, tutajuaje? Lakini nguvu kwanza inayotakikana kwa mtu ni nini? Ukiwa katika swala, kila mtu tunajitambua hapa tulipo. Ukiwa katika swala ni khalf, kwa maana ya kwamba wewe una sifa hiyo, adha'u salata, si sifa ya kwanza hiyo, bado ni kiumbe mwovu, wewe ni khalfu. Kwa sababu sisi sote hapa kipimo kitakachotuletea sisi kuwa ni watu ni swala. Ukiwa katika swala unanyongesha swala, ndio wala ambao Mwenyezi Mungu amesema fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakaja baada yake kizazi kibaya. Salati subhi mnaonaje katika misikiti yetu? Hebu twendeni katika salati subhi katika misikiti yetu, angalieni misikiti inavyolia asubuhi katika misikiti yetu, angalieni. Ukiona kunaazimiwa asubuhi, as-salatu khairu minan naum, na unasikia na una nguvu na una uwezo wa kuhudhuria, hukuhudhuria, basi wewe jiandike katika daftari lako, wewe ni kile kizazi kinachoitwa khalfun, kizazi kiovu, kizazi kibaya. Twende kipimo cha kwanza ni swala, wala usipate tabu nyingine. Fakhalafa min ba'dihim khalf. Adhuhuri, laasiri, magharibi, hamna shida. Magharibi watu tele, pakaribia saa 7 8 huko. Watu tele magharibi hapa, watu wanakuja. Simama sasa mbele za watu, waambie jamani, enye viumbe waovu wa Allah subhanahu, mbona hamuhudhurii swala ya asubuhi? Sisi anatuita viumbe viovu sisi. Mimi sio ndio nilikuita kiumbe kiovu. Mwenyezi Mungu ametoa picha na alama, vigezo na masharti vinazingatiwa, au sivyo? Kiumbe kiovu wa kwanza ni adha'u as-sala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u. Alama ya kwanza hiyo, wenye kunyongesha swala, alama ya kwanza hiyo. Sifa ya pili, watabau shahawati, ndio sifa ya pili. Inawezekana mtu anaswali vizuri, asubuhi yupo, laasiri yupo, magharibi, isha yupo, lakini ana sifa watabau shahawati, kufuata matamanio. Sifa ya pili. Matamanio leo ni nini? Ni michezo. Ndio matamanio kwa dunia sasa hivi ni michezo. Mpaka wanapatikana na mashehe sasa hivi wanahalalisha michezo, wanahalalisha mpira. Na mashehe wanatoka na anaweza akasema upo mpira ruhusa. Mpira ambao ikiambiwa wanacheza saa 10 watu wanaingia kuanzia saa 5 wanaingia, adhuhuri hawajaswali, la asri hawajaswali, na huenda magharibi wasiswali, na timu yake ikifungwa inawezekana na isha asiswali. Anaweza katokea mtu sasa, kitabu fulani kimetaja mpira, kuna vitabu tele vimetaja mpira haramu. Angalieni matatizo yanayopatikana sasa hivi katika dunia hii kupitia mipira. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa kwamba kubeti kupitia mambo ya mipira, kubeti. Kutakuja kupatikana na mashehe nao wenye ulimi mkubwa, watakuja kuruhusu nako kubeti. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, wana sifa ngapi hao?
Ya kwanza adha'u sala, ya pili wattaba'u shahawat. Kwa maana watu watakuwa tayari kufuata. Sasa hivi angalieni, nilieleza mwaka jana, nilieleza mwaka juzi. Sasa hivi kuna mamichezo mingi sana inapatikana. Sasa hivi kuna kitu chaitwa dhumna, au sio? Kuna kitu kingine chaitwa nini? Drafti. Na tukataja asili ya vitu hivyo vimetokea wapi? Asili yake vimetokea wapi? Walioanzisha ni kina nani? Lakini sasa simama Sheikh, lazima yote kwa sababu jamaa zake ndio wanacheza vitu hivyo, basi akasimama akasema inshallah drafti linakuza akili. Mimi siwezi kuambia kitu kama hicho, siwezi kuwadanganya na siwezi kueleza hivyo kwa kutaka sifa, sitaki habari hizo. Hivi kweli vitu vingine saa zingine ukieleza hata mtu sana kwenda huyu jamaa amekuaje huyu? Vitu vimetokea watu sasa hivi ndio mambo yanatokea hayo. Unawezekana hivi sasa matamanio yamebeba, yamekuwa ni makubwa na tumeyabeba kuliko ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi angalieni siku za mipira ikutane na siku za darsa. Kwa mfano sasa hivi hapa kuambiwe kuna timu za mipira zinacheza sasa hivi, alafu na sasa hivi kuna darsa, ni kipi kitakimbiliwa kuliko kingine? Atuseme mpira, darsa, mpira. Angalieni nyakati za swala, kama swala kwa mfano ni swala ya Isha ikakutana hiyo saa 2, ikakutana na kipindi hicho kuna mipira na kuna mambo mengine ya michezo mbalimbali ya ovyo ovyo, ni kitu gani kinachokimbiliwa zaidi sasa hivi? Watu watakuja kusali tarawehi. Eshi haya, unakwenda wapi Waislamu kwa sasa hivi? Allah subhanahu wa ta'ala, angalia katika tafsiri zote, katika maelezo yote, watabau shahawati. Ma hiya shahawati? Shahawati ni nini? Matamanio ya nafsi ndio shahawati. Matamanio ya nafsi ni shahawati. Kuna ingia humo humo mambo ya kupenda mambo ya zinaa, kupenda mambo ya hayo ya ovyo, kupenda hiki na kile. Matamanio hata haelezeki. Kila mtu hapa nikisema matamanio anaelewa matamanio ni kitu gani, anaelewa hivi. Sasa hivi mpaka dini imeingia katika shahawati. Dini imeingia katika shahawati. Zamani mimi nilipokwenda Dar es Salaam kusoma na wenzangu watasapoti ninachokisema, niliosoma nao, nilipokwenda kwa Sheikh Muharram bin Madoga kusoma rahmatullahi ta'ala alayhi, kuna wakati tulimuomba kama shekhe anaweza kutusomesha somo la arudhi. Shekhe akasema nendeni kwa ndugu yangu Sheikh Suleiman Imran Kilemila rahmatullahi alayhi, nendeni mkasome. Na akaandika kineno kwa ajili ya nani? Ya shekhe. Nendeni, akatutoa darasani, nendeni. Ni shekhe gani sasa hivi ambaye anayeruhusu, yani mtu akiwa na wanafunzi kama hivi ni miliki yake yeye? Unaona matatizo yanapokwenda, ni miliki yake yeye. Na akiona mwanafunzi huyo anasomeshwa na mtu mwingine ni matatizo makubwa. Na kukimbilia upata razi wewe utapata. Shahawati, hiyo ni ilmu ya kishahawati. Tunatoa wanafunzi hapa. Sisi tunatoa wanafunzi hapa. Wengine tunawapeleka Dar es Salaam, wengine tunawapeleka Tanga, wengine tunawapeleka wapi? Nendeni mkasome. Mkitaka mtarudi hapa, vingine namna hiyo. Hawa hapo kina Saleh, hawa hapo kina nani? Namna hiyo. Kuna ubaya ndugu zangu. Lakini mtu akiwa na wanafunzi wake, naona tu ana wanafunzi wangu mimi hapa. Wako umewaumba wewe? Au sivyo Waislamu? Au hatuyaoni hayo? Na mtu anasema mi mukhlis, mi mukhlis. Hakuna habari hiyo. Dini ni huwa inasomwa tu, dini inasomwa tu, inasomwa.
Kibaya tu ukiona labda mtu huyu ana akhlaki sizo, inaweza akaathiri wanafunzi, unaweza ukamtahadharisha tu kijana wako, kuwa makini na akhlaki fulani, sio sawa sawa. Lakini mtu asome tu, kuna shida gani? Kuna matatizo gani? Au sivyo ninavyosema? Huwa siwaambii darasani namna hiyo, eh? Ndio hivyo. Kwa hiyo kutakuja kizazi cha aina hiyo. Kwanza, la kwanza ni nini? Adha'u. Pili, watabau. Sasa hivi shahawati imeingia mpaka katika ilmu, mpaka katika ilmu imeisha, mpaka katika mawaidha. Watu wakikusanyika watano, sita, saba, wangapi, asiposema mimi nilijua tu mpango, siwezi kusema pale. Kwa lazima useme, lazima utoe mawaidha. Si wengine wakisema sinatosha, au mpaka utangazwe? Maanake sasa hivi kuna mpango umeingia, watu wanakusanyika kama mpango huo, kama mimi nalisimamia jambo hilo, haupo mzee wangu mzee Lawa, wanakuja kama hivi, wanasema tunaye, utatangazwa watu karibia 10, 20, 30, tunaye, basi wanatajwa fulani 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 fulani, tunaye fulani fulani fulani, tunaye, nusu saa nzima. Kwani nyinyi watu mnaona wako hapa, tumehudhurikiwa leo na waalimu wetu na mashehe zetu kama mnavyoona, naendelea na dua. Kwani kuna tabu gani? Sema tutaje hata wale mitume sijui walitajwa. Hiyo unatafuta aya kichorochoro. Pana kutaka ukubwa ukubwa kidunia. Watu watake ukubwa wapi? Watu watake ukubwa wa akhera. Namna hiyo. Tunaye hapana, hata kadua tu ka hakika hivi watu 20 hivi mnaonana pale, wote mko pale 20 namna hiyo, basi utaanza hapa tunaye. Lakini mpishi hataji, kwa sababu yeye ndo anapika pia watu wale, hataji tunaye. Kama nikutaja hata mpishi tumtaje, kwani kuna shida gani? Kuna tabu gani? Baadhi ya hadhara zile zenye heshima, hadhara kubwa na hivi nini, hawana habari hizo. Au unasemaje sasa? Hakuna habari hizo. Na mtu asipotajwa siku hiyo, basi kaondoka pale kafuru. Fakhalafa min ba'dihim, wana sifa ngapi hizo? Ya kwanza swala zao wanafanyaje? Wanazifanyaje? Wanajinyongesha swala. Fawailu lilmusallin alladhina hum an salatihim. Asubuhi anaipeleka adhuhuri, adhuhuri anaipeleka muda gani? Atasali muda atakapojisikia kusali. Kizazi hicho kipo hakipo? Cha pili, adha'u sala. Cha pili, watabau. Kizazi hicho kikafuata matamanio ya ulimwengu, matamanio ya dunia. Angalieni pesa hivi sasa zinazotumika kwa ajili ya matamanio. Angalieni pesa zinazotumika kwa ajili ya matamanio ya kidunia. Angalieni pesa zile zingelielekezwa katika kuisimamisha dini, ingekuwaje leo? Leo zile pesa zinazopewa mchezaji mmoja kwa pesa anazopewa, ingelikuwa ni taasisi inapelekewa pesa ile ya Kiislamu kwa mtu anayefundisha, shekhe anayefundisha pale, mwalimu anayefundisha pale, ingelikuwaje kwa hali ya leo? Hali ingekuwaje? Na una wachezaji 30 bado unalipa chakula chao, alawasi zao, magari yao, sijui nini yao, nini yao. Bajeti inayopangwa kwa mwaka mabilioni ya pesa. Hapa tumekaa hapa tu kawaida, tukisema tupata hata 20,000 kazi. Kwa hiyo hicho ni kizazi watabau shahawat. Watu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza fasaufa yalqauna ghayya, bila shaka. Fasaufa sio huenda, bila shaka watu hao yalqauna, wataingia ghayya, katika ghayya. Ghayya ni nini? Wa ghayya ni wadin fi jahannam, amesema mwenye Jalalaini.
Ghayya ni jangwa la moto lililo katika Jahannam, ndio linaitwa ghayya. Jangwa la moto lililo katika Jahannam ndio linaitwa nini? Ghayya. Fasaufa yalqauna ghayya, bila shaka wataingia katika jangwa linaloitwa ghayya, jangwa la Jahannamu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na haya. Katika swala zetu tudumu na swala zetu, tuwe makini na swala zetu. Katika swala zetu tuwe makini na swala zetu, kwa sababu swala, athari ya kuacha swala ni mbaya sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fasaufa yalqauna ghayya, utaingia katika jangwa la moto wa Jahannam. Athari ya kuacha swala ni mbaya sana Waislamu. Watu sharti wafanye utaratibu, waangalie sana maisha yao katika swala. Swalati subhi, adhuhur, alasr, maghrib na isha, swala hizi usikose ndugu yangu Muislamu, fanya jitihada kubwa sana. Swala ni matokeo ya